Wana TikTokers, tusione prophet wetu akifinywa tunyamaze, si ndio? Tusimame imara na tusimame na prophet wetu. Kama utasimama na prophet, wacha nione mkono. Asanteni, Mungu awabariki. Niseme mimi nikiwa kijana hivi nasimama kiti ya ubunge ya Lari constituency. Hebu nipigieni makofi bwana. Si Gen Z tumetokea juzi pale tukapigana na finance bill. Tukarudi tunapigana na hii mambo, hata hii wanaleta ya kusema ati watafunga mitandao. Tutakubali hiyo maneno? So mimi la mwisho kabisa nitasema hivi. Sisi juu mimi niko kwa chama ya DCP na kiongozi wetu Rigathi Gachagua, niliona alituma rambirambi zake kwa Prophet Kanyari, na niko na uhakika ya kwamba 2027 sisi tunachukua serikali, na ile kiti alisema anataka kiti ya kuwa ambassador wa all single women. Nikiingia bunge nitahakikisha hiyo kiti tutasimama na yeye. So hiyo mambo inaendelea, hiyo mipango ati baada ya mazishi watoto watapelekwa sijui Amerika, vitu kama hizo zimekuwa zikiendelea. Mtakubali hiyo? Si Kanyari amekuwa akisimama na nyinyi watu wa Njiru? Si heri tutoke nje tuandamane, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto hawajaenda mahali. Ni lazima watoto waende kwa baba yao. Hakuna saa zile baba wa kambo anazalea watoto wakati baba mzazi ako hai. So hao wanaeneza propaganda na kujaribu kuonyeshana kwamba kiongozi wetu ama prophet wetu hafai kuwa na watoto, wanakosea sana. Na unajua mimi nimekuwa nikiona pale kwa mtandao watu wanasema ati mimi ni brother ya Kanyari. Si umeona brother ya Kanyari hapa? Nafikiria nimepewa mwili mzuri na nitabarikiwa hivi punde nikuwe na pesa kama Kanyari. Unajua Kanyari ni tajiri. Na Kanyari anaangalia kila mtu hapa. Hapa kuna mtu hajakula kitu ya Kanyari? Si nyinyi wote mmekula kitu yake? Si ni mtu wa maana? Niliona juzi amejengea mama nyumba pale Murang'a. Hebu mpigieni makofi. Nimeona ametengeneza barabara hapa Njiru. Nimeona anasaidia vijana wapate kazi. Hata juzi watu wamejaribu kunipiga sana pale kwa mtandao, kwa sababu tulikuja tukachomea nyama pale na Kanyari. Na sisi hatukuwa ati tunachoma nyama kwa madhabahu hivyo mnasema. Sisi tulikuwa tunaonyesha vijana jinsi ya kutafuta pesa. Hiyo ni mbaya? Si ni sawa sawa hiyo? Na tunaona kiongozi wa Gen Z ako hapa. Kiongozi wa Gen Z Mr. Frank ambaye ni presidential candidate anasema anasimama president wa Kenya. Hebu mpigieni makofi. Vijana wakijituma tunawapigia makofi na tunawasaidia. Najua tutaendelea kufanya kazi pamoja Mr. Frank, na nashukuru waheshimiwa wote, Honorable Madhai, nashukuru hata Kariuki, Comfort Homes, hata naona Ringtone. Ringtone ni mwimbaji mkubwa sana. Alikuja shule yetu kutuimbia na akafanya tukaribie Mungu zaidi. Na nashukuru waimbaji wote, hata Betty Bayo nyimbo zake zimetulea tukajua Mungu na tukakaribia Mungu. So mimi sitaki kuongea mambo mingi, lakini hivyo tumeongea wana TikTokers, tusione prophet wetu akifinywa tunyamaze, si ndio? Tusimame imara na tusimame na prophet wetu. Kama utasimama na prophet, wacha nione mkono. Asanteni, Mungu awabariki. Niseme mimi nikiwa kijana hivi nasimama kiti ya ubunge ya Lari constituency. Hebu nipigieni makofi bwana. Si Gen Z tumetokea juzi pale tukapigana na finance bill. Tukarudi tunapigana na hii mambo, hata hii wanaleta ya kusema ati watafunga mitandao. Tutakubali hiyo maneno? So mimi la mwisho kabisa nitasema hivi. Sisi juu mimi niko kwa chama ya DCP na kiongozi wetu Rigathi Gachagua, niliona alituma rambirambi zake kwa Prophet Kanyari, na niko na uhakika ya kwamba 2027 sisi tunachukua serikali, na ile kiti alisema anataka kiti ya kuwa ambassador wa all single women. Nikiingia bunge nitahakikisha hiyo kiti amepata. Na watu Yetu ipotelee. Uliona vile Tanzania kumeendelea, hiyo mambo hatutakubali. Na kama hapa kuna marafiki wa Kasongo, waende wamwambie, mimi kijana shupavu kutoka mlima, siogopi kumwambia ni one term. Si ni one term. Hata kama tumeambiwa tusiseme siasa juu tunaomboleza, lazima niwakumbushe hao wasaliti, hao waongo, hao wezi, hatuwataki waongoze nchi yetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Hebu fanya hivi. Unajua tuko kwa kanisa. Msiharibu wakati, muache hapa nikichapa. Sawa sawa. Tumpigie makofi akienda kuketi. Dakika moja, kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Shiko Muthoni. Nimetoka eneo bunge la Githunguri na ninapigania kiti cha ubunge cha Githunguri constituency. Yangu ni kidogo tu juu mengi yashasemwa, na ningetaka kutoa rambirambi zangu kwa pasta wetu Kanyari kwa sababu wacha niseme ya kwamba I'm so proud of him because of standing with his children even in the absence of their mother. Si wanaume wengi wanaweza fanya tendo kama yenye yeye amefanya. Kila mwanaume hapa anafaa aige tabia ya huyu bishop wetu, kwa sababu ni wengi huwa wanapotea, wanaacha wamepanda mbegu alafu wanatoroka. Na mi nasema Bishop Kanyari apewe haki yake, apatiwe haki ya kulea watoto wake, kwa sababu ni yeye baba mzazi, na kila mtu anajua hivyo. Hata wenye wanataka kumnyanyasa wanajua Kanyari ni yeye baba watoto, si ndio? Kwa hivyo nasema pole kwako, na hata hivyo Betty ameenda, tunajua watoto wameachwa mikononi mzuri ya baba yao. Kwa hivyo natoa rambirambi zangu kwako na kwa watoto, na Mungu aendelee kuwabariki na awalinde, na hata hiyo safari ingine ya baada after mama yao ameondoka, Mungu aendelee kuenda nawe. Nimesikia watu wa hapa Njiro wamenena mambo mingi sana juu yako. Sasa nikajiuliza, kama Kanyari anawezana na Njiro mzima, je, watoto wawili tu? Je, watoto wawili na ni damu yake? Pastor Kanyari apewe haki yake. Asante.
Tumpigie makofi. Huyo ni Gen Z mwenzetu pia, anasimama kiti pale Githunguri. Yeye ndiye anaendelea, anajipanga kutoa yule mama anaitwa Mushomba, yule ambaye alinipeleka kotini kwa sababu ya kusema ukweli. Tuko na the immediate former president wa bunge ako hapa, Bwana Frank, na anawania kiti ya urais ya Jamhuri ya Kenya 2027. Tungetaka tumkaribishe pia akuje aseme jambo. Karibu sana kiongozi, useme jambo kwa ufupi, nikielekea kutamatisha kipindi changu vile ambavyo nimepatiwa instructions. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Before niongee, nimekuja na